Na ujumbe mfupi sana kwako. Tazungumza na mtu na ujumbe mfupi sana kwamba kila jambo linalotokea katika maisha yako lina sababu. Kila jambo linatokea kwenye maisha yako lina sababu. Linaweza likawa la kuumiza, linaweza likawa la furaha, lakini kila jambo kwa mtu ambaye ameokoka lina sababu ya kukupeleka mahala sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende katika kitabu cha Luka sura ya 2. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Inasema, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu, maana yake liwali wa Syria. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehem, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi, ili iandikwe pamoja na Mariam mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, siku za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamwita, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Twende katika kitabu cha Isaya sura ya 9, taanzia mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuthibitisha na kuutegemeza, kwa kuwa kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Katika kitabu cha Isaya hapa nataka uweke tu concentration kwamba ilitabiriwa kwamba atazaliwa katika mji wa nani? Katika mji wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Atazaliwa katika mji wa nani? Wa Daudi. Na ukisoma katika kitabu cha Luka anasema ilikuwa haijawahi kutokea amri yoyote ya kuhesabiwa watu, na watu walihesabiwa kwa sababu ya kulipa kodi. Ilibidi watu wote wahesabiwe. Ilitoka amri ya kwanza ili kusudi watu wahesabiwe, na kila mmoja lazima amri hii akahesabiwe nyumbani kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauhesabiwi tu mahala ulipo, ina maana kila mtu arudi kijijini kwake. Yusufu hakuwa anakaa katika mji wa Bethlehem, ilibidi arudi aondoke na mkewe, na wakati wa kujifungua ulikuwa umefika, kwa sababu Biblia inasema kwamba atazaliwa katika mji wa Bethlehem naye ataitwa Mnazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo alipokaribia kujifungua, ilibidi amri, Mungu akaweka neno ndani ya mfalme kwamba watu wote waandikishwe. Watu wengi hawakujua kwamba ulikuwa ni mpango wa Mungu, lazima litokee jambo ili kusudi Yusufu arudi katika mji wa Daudi. Kwa ile amri ya kuandikishwa ilitoka ili kusudi Mariam na Yusufu warudi mahala ambapo Mungu ametaka Yesu azaliwe. Kwa sababu muda wa kujifungua ulikuwa umeshafika, ilikuwa lazima azaliwe Bethlehem. Ilikuwa lazima azaliwe katika mji wa Daudi. Ndio inasema kwamba maongeo yake na nguvu yake yatakuwa katika mji wa Daudi, maana yeye atakaa katika kiti cha Daudi. Ilikuwa lazima uraia wake usomeke kwamba yeye ni Bethlehem, yeye ametoka katika Yuda. Lazima, huwezi kuwa mfalme wa nchi yoyote ile umezaliwa sehemu nyingine ukawa mfalme. Ilibidi azaliwe pale ili kusudi aweze kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Sasa ile amri ilivyotoka, kuna watu ambao iliwakera. Kwa nini tuende tukaandikishwe? Kwa nini tusiandikishwe hapa? Kama ni swala la sensa, kwa nini tusiandikishwe Dar es Salaam? Amri imesema kama wewe ni Mnyakyusa lazima uende Mbeya. Lazima upande gari uende Mbeya. Kama ni Msukuma lazima uende Mwanza. Kilichokuwa kinatafutwa sio wale watu wengine, alikuwa anatafutwa ni Mariam na Yusufu. Watu wengi walipita katika jambo hilo, lakini amri hii ilikuwa kwamba lazima Mariam akajifungulie Bethlehem. Na amri ilitoka wakati amekaribia kujifungua. Siku chache za kujifungua zimebaki, amri ikatoka na itekelezwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wangu mimi nasema kwamba kila jambo linalotokea katika maisha yako lina sababu. Kila jambo linalotokea katika maisha yako lina sababu. Linaweza kuwa la kuumiza au la kufurahisha, lakini lina sababu.
Tunaona mahala hapa Yesu lazima azaliwe Bethlehem, lazima, na amri imetoka na kuna gharama ilitumika ya usafiri. Inasemekana kwamba hata sehemu ya kulala kulikuwa hakuna. Kwa nini sehemu ya kulala ilikuwa hakuna? Kwa sababu ilitabiriwa atazaliwa katika holi la ng'ombe. Kama angekuta vyumba, ina maana asingezaliwa kwenye holi la ng'ombe. Ilibidi watu wengine watangulie wajae, halafu wao wakose mahala pa kulala. Wakati wa kujifungua umefika, ajifungulie kwenye holi la ng'ombe, na ndipo unabii ulipotimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wengine walilalamika, kwa nini tumekosa vyumba? Kwa nini hatuna mahala pa kulala? Inakuwaje? Hapana, pana neno la kinabii. Isaya ametabiri lazima Yesu azaliwe katika holi la kulia ng'ombe, na lazima Mungu afanye vyumba vijae, mkose mahala pa kulala, ili kusudi jambo lake litimie. Kuna watu ambao wanapitia matatizo wanalaumu. Hapana, kila tatizo unalopitia, kila jambo unalopitia lina sababu. Kama utafungua macho vizuri, utajua kwamba pana jambo jema zaidi ambalo linataka kutokea. Kuna kitu kizuri zaidi kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Amri imetoka, lazima muondoke. Lazima muondoke. Lazima mwende Bethlehem. Lazima mtembee mwende mkaandikishwe. Ni swala la kuandikishwa limetokea ghafla, lilikuwa haliko kwenye mpango. Lakini mfalme amefikiria tu lazima hawa watu waandikishwe, kwa sababu uchumi ulikuwa umefanya nini? Umelegalega. Lazima tupate kodi. Na kusudi tupate kodi lazima kila mmoja akalipe kodi katika mji wake, kwa sababu ndo anakojulikana. Lakini ndani ya jambo hilo ukweli haikuwa ni kodi, ukweli haikuwa ni sensa, ilikuwa lazima Yesu azaliwe Bethlehem. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila jambo lolote linalotokea katika maisha yako, jua pana mpango wa Mungu. Hata kama biashara yako imeyumba leo au kesho, jua ndani yake pana mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda Mungu anataka uanze kufikiria tofauti na unavyofikiria. Hata kama utapitia kwenye ugonjwa wowote, jua pana sababu Mungu anataka upite mahala hapo, kuna kitu anataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu wametembea katika mji wao, wamekwenda Bethlehem, wamechoka, hawakujua kwamba wanaenda kutimiza kile ambacho Mungu ametaka watimize. Hawakujua kwamba pana unabii wa Isaya unaenda kutimia katika Bethlehem, na lazima walikuwa wamechoka sana. Lakini walipofika pale Yesu amezaliwa, na ndio mamajusi na ndio wale wachungaji walikuwa pale wakichunga, wakapeleka taarifa. Isingekuwa rahisi akazaliwa sehemu nyingine tukapata taarifa hizo ambazo tumepata. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nataka nikutie moyo siku ya leo. Yawezekana unapitia jambo ambalo sio la kawaida. Yawezekana uko katika masikitiko ambayo sio ya kawaida. Yawezekana kabisa kwamba biashara, yawezekana kipato chako, yawezekana hata ndoa yako inapitia katika challenge. Labda niseme katika kila jambo ambalo unapitia pana sababu kubwa pa unabii wa Mungu kutimia katika maisha yako. Tumesoma Isaya miaka 2000 ametabiri, amesema atazaliwa na atazaliwa katika mji wa Daudi. Maana yake atazaliwa katika Yuda. Lakini hawakuwa Yuda wale. Hawakuwa Yuda. Hawakuwa Yuda. Na siku za kuzaa zimebaki siku si chini ya siku 6, siku 7 wameondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema katika kukaa kwao siku za kuzaa zikatimia. Wako katika mji wa Daudi, yuko katika himaya yake. Mungu amemuongoza kwa matukio. Labda niseme kila tukio linalotokea katika maisha yako uwe makini sana kuliangalia, kwa sababu limebeba hatima ndani yake. Kila tukio linalotokea, kila tukio linalotokea katika maisha yako, hata kama uko kwenye mahusiano mmeachana na mtu, usisikitike, kwa sababu ndani ya kuachana huko pana makusudi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anazungumza naye? Kuna mtu anazungumza naye? Hata ukifukuzwa kazi leo mahala ambapo unafanya kazi, umefukuzwa au umeshushwa cheo au umepandishwa, jua ndani yake pana kusudi la Mungu. Liangalie katika macho ya kiroho, usisikitike kwa nini limetokea katika jina la Yesu, maana ndani yake pana makusudi ya Mungu. Mungu anakupeleka mahala ambapo utainuliwa zaidi, utawekwa juu zaidi. Saa nyingine hatuinuliwi kwa furaha, tunainuliwa kwa maumivu siku zote. Mungu akitaka kukuinua hakuinui kwa furaha, anakuinua kwa maumivu. Saa nyingine unaweza kuona kama Mungu amekuacha. Hapana, Mungu hajakuacha. Anakupeleka mahala ambapo anataka uwe, anakupeleka mahala ambapo utakaposimama, anakupeleka mahala ambapo atakuinua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakupa moyo ujue kwamba hauko mahala pa shida, mahala popote, katika hali yoyote, katika tukio lolote, jua Mungu yuko pamoja na wewe na kuna jambo zuri litatokea. Hata kuna maadui watainuka, anasema watainuka lakini wataanguka mbele yako.
Kabla ya kuanguka lazima wakiinukie, na wakikuinukia ndo waanguke. Ina maana wakiinuka ni maandalizi ya anguko lao. Kwa hiyo wakiinuka wala usisikitike, maana ndani pana mpango wa Mungu. Mungu anataka waanguke, wewe uinuke. Kabla ya wao kuinuka, wewe uweze kuinuka. Lazima watangulie wainuke wao, waanguke ndo uinuke wewe. Kwa hiyo utakapoona wameinuka usishangae, wacha wainuke, kwa sababu ndani ya kuinuliwa kwao ndo kuinuliwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa siku ya leo? Wanapokuja kinyume nawe furahia, kwa sababu inasema Biblia, mnapoangukia kwenye majaribu furahini, maana ndani ya majaribu pana utukufu kwa jina la Yesu Kristo. Bila kujaribiwa, bila kupitia matatizo huwezi kuinuliwa. Lazima kwanza yatangulie mambo mazito mbele yako ili kusudi uje uinuliwe katika jina la Yesu Kristo. Msome Mordekai. Mordekai alikuwa anakaa kwa geti, alikuwa ni mlinzi wa kawaida. Alikuwa ni mlinzi wa kawaida akilinda katika geti ya mfalme, na alifanya jambo zuri sana, akatoa siri kwamba kuna watu wanataka kumuua mfalme. Kapeleka siri, lakini kilichofuata aliinuliwa Mordekai, hakuinuliwa yeye, aliinuliwa Hamani. Hamani akainuliwa, ambaye ni adui ya Wayahudi. Ameinuliwa kwanza, halafu aliyetoa siri bado yuko chini, bado yuko kwa geti, na akaja na hila ya kutaka kuwaua wana wa Israeli. Amewainua kwanza, amemuinua kwanza adui yake ili kusudi amshushe, kwa sababu adui akiinuka hila yake inaonekana haraka zaidi. Mungu anashughulika nayo. Mungu hataki kukuinua alafu inuke na maadui. Lazima adui atangulie kwanza. Akishashuka ukienda juu huna adui, unaanza kula kuku na bata kwa kwenda mbele. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaongea na mtu siku ya leo, unapoona adui yako kainuliwa usisikitike, wacha ainuke, kwa sababu mbele yake pana anguko, hana mwendelezo katika jina la Yesu. Kila jambo unalopitia lina sababu. Hamani akatengeneza hila ya kutaka kumuua Mordekai, na ameinuliwa. Hebu imagine, Mungu ameruhusu ainuliwe, ni Mungu ameruhusu ainuliwe. Na siku zote adui yako waga anatanguliwa kuwa juu, na anaweza kaa ukaona ukafikiria ana nguvu kuliko wewe. Hamani amefanywa kuwa waziri mkuu, halafu aliyetoa siri bado anakaa kwa geti. Umenielewa? Yaani wewe umefanya wokovu halafu bado unakaa kwa geti, halafu adui yako anapewa mamlaka. Anaambiwa sasa wewe ni waziri mkuu, utaamua lolote, utaamua lolote. Alafu anakuja na hila ya kutaka kukuua wewe. Wewe umemfanya mfalme asiuawe, sasa mauti inakurudia wewe. Lazima utalalamika, utasema Mungu, nimefanya kitu gani? Kwa nini nimefanya jambo hili? Kwa nini si bora ningenyamaza? Ningenyamaza. Mungu anataka adui yako apande juu kwanza. Watesi wako wakutese kwanza, wakuseme kwanza, wachawi wajaribu kukulogaloga kidogo, wahangaike hangaike kupitia mitishamba, wajaribu kutafuta tafuta nyota yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu Mungu anakuja anawazima pap, halafu ndo nang'ara. Wanasema asingekuwa ni Mungu yule, asingekuwa mahala pale. Wanasema yule ana Mungu, maana tumewajaribu watu wengi tumewaweza, lakini yeye hatujamweza. Yule ana Mungu. Tumeua watu wengi lakini yeye hatujamua. Yule ana Mungu. Wataanza kukuogopa kwa sababu waliinuka kwanza, Mungu amewashusha na wewe unainuka. Mwana wa Mungu, kila jambo unalopitia lina sababu. Huwezi kuelewa thamani ya kicheko kama ulikuwa hujahuzunika. Huwezi kuelewa thamani ya furaha kama hujawahi kuwa na huzuni. Maana hiyo inakusaidia kuja kutofautisha kati ya huzuni na furaha. Siku ukifurahi unafurahi kweli, unasema furahini katika Bwana kwa sababu umefurahi kweli, umepitia huzuni na furaha yako itakuwa na thamani kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi ya nguvu, haleluya. Jana wakati nakuja kwenye ndege nikakutana na kijana mmoja akanisalimia, akasema wewe ni mchungaji? Nikasema mimi ni mchungaji ndio. Tukaanza kuzungumza pale. Akasema mimi nimeacha kwenda kanisani. Una miaka mingapi? Akasema nina miaka 5 siendi kanisani. Ila mke wangu ni mlokole, anaenda kanisani. Na mimi nilikuwa mlokole. Nilikuwa mlokole. Akasema kwa nini uendi kanisani? Akasema bwana, kuna kitu kimoja kimenifanya niache kwenda kanisani. Siku moja tumekwenda kwenye jumuiya, kwenye maombi. Tukaanza kuomba. Sasa ikafika kwenye wakati wa kukemea wachawi. Sikiza. Sasa mke wangu akaanza kukemea wachawi. Mchawi wa kwanza ni mama yangu, mchawi wa pili baba yangu, mchawi wa tatu ni mdogo wangu, mchawi wa nne shangazi yangu, mchawi wa tano binamu yangu. Yaani wachawi wote, familia yangu yote ukawa wachawi. Sikukemewa mimi tu. Nimeondoka siku ile, sikutaka kurudi tena kanisani. Nisikize vizuri.
Sikutaka kurudi kanisani. Nikasema ina maana familia wote ni wachawi. Nikamuuliza, wewe umeoa mtu wapi? Akasema nimeoa mtu wa Tanga. Tukaanza kwenda naye taratibu. Nimeoa mtu wa nini? Wa Tanga. Yeye ni Msukuma. Sio lakini tuongea. Nikamwambia saa nyingine si kila maombi yanayoombwa yanaombwa katika roho. Lakini kuna maombi yanatoka kwenye psychology kutokana na mtu mahala amekulia. Kuna mtu ananielewa lakini? Kuna mtu ananielewa lakini? Ndio maana nikamuuliza mke wako ni mtu wa wapi? Nikamwambia Tanga swala la uchawi kuzungumzwa linazungumzwa sana. Linazungumzwa sana. Linazungumzwa kwamba mtu hataki jikwaa lazima aulize kwa nini nimejikwaa. Kwa sababu wamekuwa wakifanya nini? Wamekuwa wakisikia hayo. Kwa hiyo hata akiokoka nguvu kubwa ya kuomba itakuwa ni kuvunja nini? Uchawi. Akipitia tatizo lazima atavunja nini? Uchawi. Umenielewa lakini? Kwa sababu iko kwenye nini? Iko kwenye akili. Na nikamwambia hata siku moja mama mkwe na mkwe wake hawawezi wakakaa kiti hiki. Na ukikuta wamekaa kiti kimoja basi mshukuru Mungu saa. Wewe utakuwa ni mwanaume wa maana ambaye umetokea kutokea. Mama mkwe na mkwe wanaweza kukaa wiki moja lakini they will never get alone kwa miaka mingi. Nasema uongo? Wakina mama nasema uongo? Tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli. Ukikuta wamekaa kabisa mama mkwe na mkwe, yani mke wako na mama yako wakaenda sawa, wataenda kwa muda tu. Sasa nikamwambia ukiona ugomvi kati ya mama mkwe na wewe unatakiwa kama mwanaume. Nikawa namshauri. Ndio maana tumeambiwa kwamba tuishi na wake zetu kwa akili. Nikamwambia hivi, hatukuambiwa kuishi na wake zetu kwa akili tu, na wanawake wote. Hata mama yako ni mwanamke na mke wako ni mwanamke. Lazima uishi nao kwa akili. Unapokaa na mama yako usimsifie sana mke wako mbele yake. Nikaanza kumwambia yeye, nikamwambia usimsifie sana. Ukikaa na mama yako usimsifie sana mke wako. Mke wangu nini? Mke wangu nini? Mke wangu. Nikamwambia hapo unawasha moto, unachoma petroli. Na nikamwambia ukikaa na mke wako usimsifie sana mama yako. Kwa hiyo unaishi nao kwa nini? Kwa akili. Kwa sababu hawa wote wana nafasi. Mke wako ana nafasi, unalala naye kitanda kimoja. Mama yako amekuweka tumboni miezi 9, ana haki ya kuingilia jambo lolote. Ina maana hapo unatengeneza Carmageddon. Ina maana huyu mke wako ataona mama yako anamloga, kumbe sio. Hapana uchawi wowote mzee wangu. Nikamwambia huyu mama anaomba maombi kutokana na mahala alikotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima akemee kwa sababu anakupenda, hataki kukukosa. Lazima awapige hao, lazima awapige. Na mama mkwe naye anaanza kupiga mkwe. Kwa hiyo unajikuta kwamba una vita ndani ya nyumba. Nikamwambia rudi kanisani, hapa hakuna uchawi na wala hakuna uchawi. Rudi kanisani, tumia akili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana mimi kukaa naye kiti kimoja ilikuwa ni sababu ili kusudi nimhubirie, na baadaye akasema Bwana, sitakwenda kwenye kanisa nalokwenda, nitatafuta jingine, tuwe tunakutana jioni tuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana leo kaenda kanisani. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya. Sema, e Mungu, katika jina la Yesu nisaidie, nifungue macho yangu ya rohoni, nikajue na kuelewa ninachopitia kina sababu ya kimungu katika jina la Yesu Kristo, na sababu yako ikatimie kwangu katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa wema, maana ninajua lolote ulilolipanga kwangu lazima litakuwa katika jina la Yesu. Lolote ambalo umelipanga kwangu litakuwa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa wema wako. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mpe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.